Ila wema wake Mungu utabakia pale pale.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Makofi bado hayatoshi. Bado hayatoshi. Wanakwenda kuimba wimbo wa pili. Sasa wimbo wa pili hata imbia hapa na washusha huko chini. Imbe, ukamata cheza naye, cheza naye huko, cheza. Kwa nini tunataka kucheza? Albamu hii tumetengeneza kwa jasho la kwetu wenyewe. Zile zingine zilikuwa lakini kwa jasho la kwetu. Hata tufurahie, hata tutakapojua.
Yoshua yeye amejiongeza mpaka na sikujua kama anatembea na fimbo. Sasa sijui alijiandaa sijui. Lakini yote ni kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Basi ile kazi tuliyokuwa tunaisubiri kwa muda mrefu imekwisha wekwa wakfu na imezinduliwa rasmi tayari kwa matumizi ya nani? Ya binadamu, lakini kwa utukufu wa Mungu. Nipende tu kusema sasa kwamba kabla sijasahau, ndugu yangu Shija tumempa jukumu la kuwapeleka kama kiongozi wa msafara. Ulimuona kwamba alikuwa anaongea kwa unyenyekevu, sababu kazi hii ni nzito. Kupeleka kundi unalilinda mpaka liende lifanye kazi iliyokusudiwa, ulirudishe, ni mzigo kwa kweli. Kwa hiyo Shija, nikutie nguvu kwamba tuko pamoja kama kanisa, tuendelea kukuombea na kundi atalipeleka salama, litarudi salama. Kwa hiyo usiogope ndugu yangu, hata uko njiani wakilialia sijui juisi nini, unaweza kulibeba. Lakini niseme tu kitu kimoja, sisi kama familia mtakaposimama kwa ajili ya chai, tutalibeba kwenda na tutalibeba kurudi. Kingine kanisa, tayari kazi yetu iko mikononi mwetu. Ni kazi yetu sasa kuipeleka. Ina nyimbo 12 kama ilivyosema, ina nyimbo 12. Wimbo wa kwanza unaitwa Bwana wa Vita, na wimbo wa pili unaitwa Bwana wa Vita na unatoka katika Hesabu 13 mstari wa kwanza hadi wa 33. Wimbo wa pili ndio uliobeba jina la albamu Wema wa Mungu, unatoka katika Isaya sura ya 54 mstari wa 10. Wimbo wa tatu ni Mfuta Machozi, sorry, unatoka Isaya 28 mstari wa kwanza. Wa nne unasema wa kwanza wao, unatoka Timotheo ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 16. Na watano tunapiganiwa na Mungu, wenyewe unatoka Warumi 8:31 mpaka 32. Sita ni heri mtu yule, unatoka Yakobo 1 mstari wa 12. Wa saba twakupa sifa, unatoka Zaburi 91:4. Wa nane njooni tuabudu, unatoka Zaburi 95:6. Wa tisa kukuchelewa, unatoka Zaburi 35 sura ya pili. Wa 10 unaitwa ni neema, unatoka Waefeso 2:8 hadi 10. 11 ni Mungu akasema ndio. Mungu akisema ndio, unatoka Samueli wa kwanza 16:7. Na wa 12 ni permanent. Tumeona tuwakumbuke na ile lugha ambayo ni basi, tusiwaache sana tukasema ni permanent. Unatoka Petro ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 6. Kwa hiyo yote tunayoyasema, tukasema sasa waumini mtatukumbuka kwa lipi? Tukawatengenezea na diary kabisa ya UVC. Nilichokuwa nakisema utakikuta humu ndani, tumewekea, utakuwa unaweka kumbukumbu zako, lakini tukaweka peji ya kwanza kuna neno la mchungaji amelisema kwa kanisa na kwa kwaya. Peji inayofuata utakuta kuna listi orodha ya walezi, na peji inayofuata utakuta orodha ya nyimbo nilizokuwa nazisema, na pia utakutana na listi ya viongozi, na mwisho tunatoa neno la shukrani, utalikuta lipo hapo kutoka kwa mwenyekiti kwa niaba ya kundi. Dale hizi kwamba tutatoa sadaka au tutatoa zawadi kwa wapendwa ambao umetushika mkono. Tulitamani kanisa zima tuwapatie, lakini kwa leo tutatoa kwa wachache. Kadri leo Bwana atakavyotuongoza na atakavyotushika mkono, tutatoa nyingi zaidi majuma yanayofuata. Kwa hiyo niseme niwakaribishe wale ndugu ambao tulikuwa nao siku yenyewe usiku kwenye ile dinner party. Siwezi kuwakumbuka wote kwa majina. Hebu tusimame tu kwa uwepo wa Mungu kabisa, kwa ukweli tusogee tu hapa mbele kabisa. Najua kazi kubwa mmeifanya. Tusogee hapa mbele, tupite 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 mbele. Najua wapendwa hawa kuna kazi.
Usiku wa dinner party waliweza kuisikiliza kazi hii na akaweza kutushika mkono. Sababu mtu umemuita haraka haraka, unampa kazi ya kusikiliza, a comment alafu bado anakushika mkono. Kwa kweli sisi tunawashukuruni sana sana, hatuna neno zuri sana la kuambia, lakini tunasema tu asante. Lakini nakumbuka ahadi mlionipa siku wenyewe. Mlisema tunaanza na hiki. Inawezekana Mungu akitupa, akitutia nguvu na akatutia moyo, inaweza tukafanyeje? Tukaongeza kidogo. Sikatai. Kwa kama mnawiwa kusema chochote, mnaweza mkasema wakati huo mwenyekiti usogea hapa mbele, kuna zawadi yao utawapatia. Mwenyekiti usogea kati, na tunaanza na katibu, tumsikize aseme neno tu.
Bwana Yesu asifiwe. Sina maneno mengi, lakini ngoja niwasupport kwa shilingi 50,000.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na mimi namshukuru Mungu kwa kuwa sehemu ya kuveti kazi hii, lakini kwa kweli hao watu wanafanya kazi nzuri sana. Alivyotusimamisha hapa kuimba, mimi pumzi ilikata. Kama wanaweza kuimba nyimbo 4 mfululizo, Mungu awabariki sana. Basi na mimi nitaongezea kwenye ile niliyoahidi siku ile shilingi 50,000 nitaongezea pale. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kupata nafasi hii pia, na mimi kama mwanakanisa nitaendelea kwa sapoti tena kwa shilingi 50,000. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nami nitawasindikiza kwa shilingi 50,000.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nitawasindikiza kwa 60,000.
Bwana apewe sifa. Kakangu Mzee Nyanda, nakuona hapo, naomba upite tu na wewe. Tulikuwa wote kiroho, japokuwa kimwili ukuwepo, lakini kiroho tulikuwepo. Naomba ungane hapa. Manyesha, nakumbuka ulitoa hotuba, naomba na wewe ungane tu hapa tusikie sauti yako. Tuanze na Manyesha kwanza.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Na mimi kama mwanakanisa, mwanapati ya UVC, nitakuwa pamoja nao kwa shilingi 50,000.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nita support kwa 100,000.
Bwana Yesu apewe sifa. Mama Kisusa, sijasikia sauti yako.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi na baba tutaongeza shilingi 100,000.
Wakina mama wanaweza bwana. Basi na wengine ambao hawakuwepo tutakumbushana. Basi kwa heshima na taadhima kabisa nikuombe mwenyekiti sasa wakabidhi zawadi moja moja, utampa flash, unampa na diary yake kabisa. Mambo ni kwa ushahidi. Kuna zawadi ya mchungaji bila ya kuwepo na yeye, tunaomba apatiwe mtu apokelee kwa niaba.
Mwenyekiti, kabla hujarudi, tuna mhubiri wetu. Kuna kitu amekibeba na natamani kukiongea. Tumsikie naye anatuambia nini na tulipoteza zawadi yake, kwamba akienda kule akatutangaze kama tulivyosema kwamba tunaenda kulitangaza jina la na flash hii kwa kweli itakuwa inakusaidia sana kwenye mahubiri. Na mistari mingine utaipatia humo humo tu, utakuwa unapata content kadri unavyoendelea kuisikiliza. Kwa hiyo tunaomba mhubiri uje na wewe upate zawadi yako.
Na mimi kwa kazi hii njema ya Mungu pamoja na familia yangu tutashiriki kwa shilingi 50,000.
Kwa kweli tunashukuru sana, Mungu akubariki. Lakini tuna bibi yetu ambaye tumezoea kumtania, tunamchezea, lakini na yeye hajapata zawadi. Mama, usigeuke bibi yetu, wewe inuka tu. Mwenyekiti subiri tu anakuja. Bibi, bibi sio mama, bibi. Basi niombe tu mwenyekiti mfuate hapo alipo, kamkabidhi. Atakunong'oneza kitu na imani. Wewe nenda tu hapo atakunong'oneza. Mmekutana kina mama sasa tusikilize. Basi mimi niwashukuruni sana sana kwa mchango wenu na Mungu awabariki, mweze kwenda kuketi. Niombe viongozi wa kanisa wenyewe tuje tuwape zawadi yao. Mwenyekiti alikuwa anaangalia mkoba kwanza. Asante. Mzinga sijamuona. Mzee Mzinga tunakusubiri wewe tu. Sasa na sisi tusikie neno letu, tunawaambia nini? Karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nitawaunga kwa shilingi 100,000.
Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni kazi ya kwetu, nitasapoti kwa 50,000.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Pia nami nitasapoti kwa sadaka ya 20,000.
Bwana Yesu asifiwe. Hongereni UVC kwa kazi njema sana mbele za Mungu. Basi na sisi na familia yangu tutasapoti kwa 50.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshukuru Mungu, lakini pia nimshukuru Mungu kwa kuwawezesha wana UVC kufikia pale mlipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uzoefu wa safari, nimeshasafiri safari kama mbili. Safari inakuwa ni ngumu kweli. Kuongoza wapendwa ni bora uongoze familia, lakini waenda mbinguni wakati wako anabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anabadilika wanakuwa sio wao kabisa. Mimi nitajitoa siku ya mkutano tutakapoanza, nitafunga kwa ajili ya UVC. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine nashindwa kutamka kwa sababu kuna kitanzi kingine huko nimeshajifunga. Sasa naogopa kusema vibaya, labda mama naona anakimbia kidogo. Ubarikiwe kwa hiyo. Lakini mama kashasema kwa sauti.
Bwana Yesu asifiwe. Hongereni sana kwaya ya UVC, kazi mliyofanya ni kazi nzuri sana. Na mimi sadaka yangu nitawaandalia bites za kula njiani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Advance tayari kwa mhasibu, lakini nitawaletea tena shilingi 60,000.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sina fedha wala dhahabu, ila nina maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Hongereni sana Ukonga Vijana Kwaya, mmependeza na tunashukuru kwa kazi nzuri ambazo naona mmeamua kutuletea. Ni kazi nzuri kiukweli. Mimi siku ile imekuwa test tu kwenye kundi la uongozi, kwa kweli nilipenda sana na nitasapoti mimi na familia yangu kwa shilingi 100,000.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi na mambo mawili. Naomba wanakwaya tusikilizane. Na mambo mawili. La kwanza ni kama aliloongea Musa. Ombi langu kwa viongozi na kwa kila mwanakwaya, tuzingatie swala la nidhamu. Kama alivyoongea mwenzangu pale, tunapotoka hapa tukivuka pale tunabadilika. Na kama alivyosema mhubiri wa leo, sisi ni barua. Ikisomeka vibaya ni kanisa la Ukonga limesomeka vibaya. Kwa hiyo ombi langu, tusahau ya nyuma, tutazame mbele, tusimame kwa kumtukuza Bwana. Na kwa upande wangu tutaongeza shilingi 50,000 kwenye ahadi yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Nikienda kukaa nimekaa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama kama kiongozi wa Antiokia. Bwana Yesu asifiwe. Kumekuwa na mambo mengi sana. Tumeahidi 100,000, lakini pia ikaja kwamba barua ya kupeleka mchango diocese shilingi 500,000. Tumeshaingiza kwenye akaunti ya diocese shilingi 500,000 cash. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwenye uzinduzi wa albamu hii kama kikundi cha Antiokia tutachangia 100,000. Bwana Yesu asifiwe sana.
Basi mwenyekiti, nikuombe wapatie zawadi zao. Mletea haraka haraka tuokoe muda. Bwana asifiwe kanisa. Basi niwashukuru sana viongozi wangu, mnaweza kwenda kuketi.
La Yesu Kristo, Mungu aliye hai, Mungu mwenye nguvu na uweza. Asante kwa ajili ya UVC ambao umewapa kibali machoni pako kukutumikia, lakini umewapa kibali cha kwenda kupeleka injili yako maeneo ya mikoani. Nami Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo ninaoleta mikononi mwako e Bwana, watakapoenda kuianza safari yao, Mungu wa mbinguni usiwapungukie wala kuwaacha, bali ukae pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Tunajua watakodi gari ambalo litawapeleka na kuwarudisha, tunalifunika kwa damu ya Yesu.
Bwana ukawe dereva mkuu, na dereva atakwenda kuendesha hicho chombo akawe kama chombo tu cha kuendesha katika jina la Yesu. Lakini pia ninaachilia damu ya Yesu kila mahali ambapo wataenda kupita. E Bwana, damu ya Yesu ikanene mema. E Bwana, ukawazingire na nguvu zako na uwezo wako, na wakaihubiri injili yako sawasawa na mapenzi yako, na utawapeleka na kuwarudisha salama katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen.
Asante sana mtumishi kwa kutimiza ahadi yako, na imani utaendelea kila unapopata nafasi utaendelea kuombea wawapo njiani na watafika salama na watarudi salama. Basi na mimi na familia yangu, mlipotupa tena jukumu hili tukalikubali kwamba tutalibeba, na safari moja ikaanzisha nyingine tena. Nakumbuka ule usiku baada ya kuisikiliza audio hii, tukasema kwamba audio hii inapokamilika tukaanza safari nyingine ya kwenda kurekodi video. Sasa tunataka za kuona, hii ni ya kusikiliza. Wanaokonga wana uchu, wana hamu ya DVD sasa ya kuona. Karibu bibi.
Pamoja na kwamba ni bibi wa wote, mama wa wote, sijui shemeji wa wote, Wanyakyusa wote, shemeji zangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimewiwa tu kuimba sifa namba 164 ambao unasema twasikia mwito kutoka mbali. Hawa ndugu wanaenda mbali, Bukoba kote kule, lakini ni mwito wa kupeleka injili mahali. Bwana Yesu asifiwe. Mwenende na amani ya Bwana na afya njema, mkafanye kazi nzuri, lakini mzingatie nidhamu kama wenzetu wengine walivyowaambieni. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, naomba tuimbe sifa namba 164. Sijui utaniruhusu. Twasikia mwito kutoka mbali, tumeni injili
Nyumbani kwa Bwana kuna hazina nyingi. Tukisema bibi, tukisema mama, tunamaanisha Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Basi sisi kama familia tutanunua flash mbili. Shija, mama Viji yuko wapi? Ah, kumbe yuko hapo. Tutanunua flash mbili na kila flash tutanunua kwa 500,000. Na siku mlipotupa jukumu hili, kuna marafiki zetu walitushika mkono wakasema, hapana, hamtakwenda peke yenu, bali tutawasindikiza. Naomba tupokee majina yao. Kuna Kasbet Mdachi, yeye ananunua flash kwa 500,000. Kuna dada yetu anaitwa Kisame ananunua kwa shilingi 50,000. Kuna dada yetu mwingine anaitwa Rose ananunua kwa shilingi 100,000. Huyo nazitenga kaka, nisije nikasahau. Kuna kaka yetu anaitwa Soi ananunua kwa 100,000. Kuna Nehemia ananunua kwa 100,000. Kuna kiongozi wangu naye ananunua kwa 100,000 anaitwa Tony. Na kuna kakaangu anaitwa Alon naye ananunua kwa 100,000. Kwa hiyo tuzipokee hizo na flash zake ziweke pembeni, sije nikazisahau. Ili kesho najua ofisini watanishika mashati kwamba walisubiri kwa hamu, alafu niende mikono mitupu, hawatanielewa. Kwa hiyo wametupa 1,050,000. Sasa kanisa, hizi flash ni za kwetu, si za UVC tena, ni za AIC Ukonga. Tukasema sasa, haikuwa rahisi kwamba kwa muumini moja moja kusimama na kusema, bali kuna wengine wanawiwa kununua flash hizi. Tukasema kiwango cha chini tutauza kwa shilingi 20,000. Kwa hiyo atapita huko, nunua flash yako, hata kama na rafiki yako mnunulie tu. Sisi wenye familia unaweza kununua hata tatu. Una ya nyumbani, una gari la mama na gari la kwako wakati mwingine unaweza kununua. Au na ya ofisini, kwamba ukiwa kwenye laptop unaweza ukaendelea, ila tusikopi na kupaste. Haya, Shija na vijana wengine, mtu pite haraka haraka, mwenye shilingi 20,000 akaisikilize audio hii. Wakati huo anayeshughulika anayedili na digital platform aje atuambie huko kwenye mitandao inapatikana patikanaje na inaitwaje hiyo mitandao. Ni nani? Ni Boni au ni nani? Aroni. Karibu Aroni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Jambo la kwanza niseme kwamba mtumishi ametoka kusema kwamba hii albamu haitakuwa tu kwa ajili yetu sisi, lakini itakuwa kwa ajili ya duniani kote, si ndio hivyo? Sasa watu wanaohusika kuipeleka duniani ni sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pia moja sehemu ambayo ni muhimu sana kuiangalia ni sisi. Kwenye mitandao ya kijamii kuna kitu hiki hapa. Unaweza tunakutumia mtu unakuwa unarekodi video au picha unatuma. Uhalisia ni kwamba ile hatimiliki ya ile picha au video yote ambayo unatuma katika mtandao sio ya kwako. Kuna platform special kwa ajili ya kuweka umiliki wa kitu chochote ambacho unakiweka katika mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata nyimbo hizi ambazo tumezizindua leo kwenye flash unazisikiliza, kama hatutaiwekea hatimiliki kwenye mtandao, mtu mwingine yeyote anaweza akachukua albamu nzima akainunua akasema hii ni ya kwangu, nimerekodi UVC hivi na hivi na hivi, alafu sisi tusio na ushahidi wowote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana kuna umuhimu sana wa kufanya hivi. Na ndipo ulimwengu upo. Zamani kwa tunanunua tu CD tunafanya tunasikiliza, lakini sasa hivi ulimwengu umebadilika. Chochote ambacho unaweka katika mtandao lazima ukiwekea hatimiliki. Kwa hiyo albamu hii nilipokea na nimeshaanza kufanya mchakato wa kuweka katika hiyo inayosema hatimiliki kwa maana social media, na itakuwa inapatikana katika platform special za muziki duniani kama Spotify, Audiomack, YouTube Music. Kwa hiyo mtu unakuwa unaweza kuingia ukiandika albamu ya Wema Mungu unakuwa unaipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi nimesema hivi nitatoa rasmi siku, nitatengeneza tangazo, nitaeleza hivyo kwamba unaweza ukaingiaje, ukasearch wapi, ukaipataje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nipo kwenye mchakato na albamu ishakuwa submitted, ipo katika mchakato wa kuwekewa hati miliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana sana.
Asante sana Aaron kwa ajili ya kuweka kumbukumbu. Aaron, sio haraka sana ya kurudi. Kazi mnayoifanya kwa kweli ni kubwa na tunaona matokeo yake, si ndio? Sababu ingekuwa kweli kwa ulimwengu wa leo unapoiachia tu, kuna wajanja wachache wanaichukua wanaenda kupiga hela, na kisha piga hela huwezi kuipata tena, sababu hapo ameshakuzidi hatua karibia 100 mbele. Lakini kupitia idara yetu ya media mnaona kwamba wameliona hilo na wanalifanyia kazi. Ina maana ukishaiona kule tayari kwa tumeshakamilisha hii kazi. Kwa hiyo tunasema ni kazi nzuri na hongereni sana, na pia tumpatie idara yake nafasi yake. Lakini kama atakuwa na neno la kutuambia anaweza akatuambia, si ndio? Sisi tunakupa zawadi, kama una neno la kutuambia unaweza ukatuambia.
Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yangu nitajitoa kuhakikisha albamu inapatikana katika social media.
Tuendelee kuwashukuru upande wa media, kazi mnayoifanya ni kubwa, kupoteza muda wenu na bando zenu, lakini yote ni kwa utukufu wa jina la Bwana. Kwa kweli sisi kama kwaya tuseme asanteni sana, mmeendelea kutushika. Najua hata tutakaporudi na jambo jingine mtaendelea kutushika zaidi. Kwa hiyo msichoke, msichoke, bado mambo ni mengi na safari sasa imeanza. Inawezekana leo tuko na UVC, kesho tukaja kuwa na Antiokia, na kesho kutwa tukaja kuwa na kwaya kuu. Kwa hiyo yote ni ya kwetu, tusichoke. Tuwabebe, tuwashike mkono, na wanapochoka hata kwa maombi tuwaombee. Sababu kazi hii ilipoanza, shetani anakwenda kuinuka hapo hapo, anaenda kuwapiga hapo hapo. Anaweza kuwapiga kwa kufarakana wao kwa wao, anaweza kuwapiga kugombana na viongozi, lakini yote tusimpe nafasi, tuendelee kumkemea kwa maombi, na unapoona imezidi basi unaweza ukawaonya pia, si mbaya. Na mimi niwashukuruni sana kwa kunipa tena gurudumu hili. Sasa sio niseme ndio na staff au bado haijakamilika. Naambiwa mpaka rekodi, lakini nishukuru Mungu kwamba kwaya hii sasa tuna miradi miwili. Mradi wa kwanza ulikuwa ni ununuzi wa vyombo ambao unaendelea, hela yake ipo kwenye akaunti inaendelea kuingia. Tutaufunga siku tunaweka wakfu ule vyombo, tunaufunga mradi. Mradi wa pili huu tulioanza, unaona tunauza hii CD, sole hii audio. Albamu hii inakwenda kutengeneza kukava cost za recording ya nini? Ya video. Kwa hiyo unapotoa 20,000 yako unachangia recording ya nini? Ya video. Na tulisema kwamba video hii tunakwenda kurekodi live. Tunakwenda kurekodi live na kwenye majukwaa makubwa, sababu na sisi tunakwenda kuwa wakubwa. Amina. Basi kwa maombi yenu na imani tutafika. Na iwe soon, ukitoka tu zile harakati zianze, ili uwe mpango kazi wetu wa 2025. Nashukuru sana. Basi baada ya kusema hayo, kiongozi wa ibada, mimi nashukuru sana kazi mlionipa. Kazi mlionipa nimeifikisha hapa nilipoifikisha. Basi mimi nashukuruni sana na Mungu awabariki.
Atukuzwe Kristo awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu tusiyoyafikiria sisi. Bwana awabariki kwa sadaka zenu mlizozifanya. Tunaamini kwamba kazi iliyoanza leo, naamini tumeshauwasha moto. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelekea kufunga ibada yetu. Katibu, nakuomba tu baba usimame, sababu ndio mchungaji ameshaondoka. Naomba katibu atufungie ibada yetu, na kama una ya kuongea utaongea kwa niaba ya UVC. Tunaweza kusema neno kwa sababu UVC iko ndani ya nini? Ya kanisa, si ndio? Sema neno kwa ajili ya kitu kilichofanyika hapa kama katibu kwa niaba ya mchungaji, na baada ya hapo tutakwenda kufunga, na tukifunga basi naomba sijui tumalizie ule wimbo au utachagua wimbo mwingine basi. Karibu.
Basi neno nitakaloweza kuwapa UVC pamoja na kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kufanya, lakini tumsome katika kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 24, yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye mlinzi wa Israeli, Mwokozi wa maisha yetu, kwa Yesu Kristo, utukufu na yeye milele na milele. Basi Bwana awalinde msijikwae, safari ikapate kuwa njema. Bwana awatangulie kama nilivyokwisha kusema. Basi kwa niaba ya mchungaji Itogero wa Airport, aliniomba niwaage kanisa, amekwenda Kinyerezi kwa kazi nyingine ya Bwana. Anashukuru sana kwa kumpa nafasi ya kushiriki katika ibada hii. Sasa tuombe kwa ajili ya kufunga ibada. Bwana awabarikie na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tembeeni na amani ya Bwana.